Kuna nyingine, kuna mwimbaji fulani ameimba, iliimba hapa tukiwa hapa mmoja hapa kwa nyumba yangu nyingine hapa. Kwanza huyo anaimbanga nyimbo, anaimba na kasauti kasuri mpaka unasikia kweli, lakini ukiangalia ujumbe ulimo ndani, huo ujumbe si wa muamini. Huo ujumbe ni wa mtumwa ambaye anatafuta kutembea na Baba, ama kusema niumbie moyo safi. Muamini kabisa tu, kabisa tu na akili nzuri, unasema muamini anamwambia Yesu niumbie
Kumbuki nini hiyo tune, lakini alikuwa anasema umbio moyo mpya, anataka kumtumikia.
Kitu kama hicho. Ndani ya Kristo katika ufufuo wake uumbaji mpya ulishafanyika. So anayeamini anakamilishwa katika uumbaji ama anapokea ule uumbaji ndani ya Kristo. Unasikia nyimbo zingine zinaimbwa hivi? Mungu wangu najua sababu. Na maandiko hata inakiri tu inasema Mungu amjaribu mtu na uo. Alafu unajifariji na huo wimbo sana. Mungu wangu najua sababu kwa nini napitia haya. Alafu machozi inaanza kutondoka. Yaani huo wimbo ukiimba lazima utainua matatizo, ama sio hivyo? Unapoimba huu wimbo kila unaona ni matatizo yamekusonga, umekata tamaa, yaani umefika mwisho, alafu machozi inatondoka bila ambavyo umeisha kweli. Mtu ambaye baba, hebu nikuulize, kama baba yako ni president, akukuta unalia nyimbo kama hizo, yaani unaimba hizo nyimbo, baba yako president akusikie, yaani nafikiri atatafuta kiboko cha unyaunya akulime viboko, alafu akwambie mimi ni nani kwako? Jifunze mimi ni nani kwako wewe. Ukitoka hapo utakuwa unaongea na baba kwa ujasiri. Tulipoanza maandiko yanasema utajiri wote wa rohoni tumebarikiwa katika Kristo Yesu. Mungu wangu. Tumia kipaza sauti utasemaje?
Kuna ingine inaimba kama vile uliruhusu magonjwa yanipate, huruhusu hata na mema yanipate.
Ya, hizo ni nyimbo, imagine tunaimba siku zinaimbwa. Alafu unasema unasikiaje? Hizi ni nyimbo za gospel. Nyimbo za mbinguni. Wengine hata wanaimba zile za Tauti. Tauti akiimba hakuwa ameokoka. Tauti nyimbo zake nyingi zilikuwa ni vitu vya unabii kwa ajili ya Kristo kuja mbele na uumbaji. Tauti amezungumza hata kuhusu kanisa la Yesu, uumbaji mpya. Lakini bado watu wamekwama kwa Tauti wanamuimba. Kuna nyingine, sijui julikane Mungu wa Eliya, sijui nini, iliimba tukiwa hapa. Hata kando na hiyo kuna nyingine. Alafu inazo Mungu wa Eliya, sijui Mungu wa nani, Mungu kwa Ibrahimu, ni nyimbo hiyo hiyo. Wewe bado unamwabudu Mungu wa Ibrahimu. Yaani unashangaza, bado unamwabudu Mungu wa Isaka. Bado unamtazama Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuwa wameketishwa. Wewe umeketishwa na Kristo pamoja. Muone Kristo jinsi alivyo jameni. Paulo wanasema Mungu, huwa anatumia jina Mungu wa Bwana wetu, kitu kama hicho. Paulo wanamuitaje Mungu? Mungu Baba wa Bwana wetu, Mungu Baba wa Bwana wetu. Mitume hawajawahi kusema Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Musa. Wanasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe una Yesu. Wacha kina Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Wewe umemuona Yesu, maana Yesu ndiye amemuonyesha Baba kwa sura yake kamili.
Remember me Almighty.
Hebu sema.
Remember me, Almighty Lord.
Ukumbukwe
Remember me, oh.
na umeketishwa. Yaani umeketishwa ndani ya Kristo, tayari uko kwenye ufalme. Sasa kukumbuke nini? Na anakuona kila siku. Alafu unasikia nipe macho nione. Macho. Yaani unataka macho. Yaani ulipoumbwa kiumbe kipya kiliumbwa kipofu. Baada hakina macho. Ndio. Ndio hiyo ndio nilikuwa nauliza hapo. Ndio hiyo. Hiyo ndio hiyo hiyo.
Mbona ni kama umeniacha?
Hebu imbako huo wimbo uimbe vile unaimbanga na huruma huruma, unasikia tu machozi tunakuja. Hebu imba tusikie. Alafu hiyo Sister Rose, asante sana. Sio ndiye anasemanga Mungu wa Elia. Sio ndiye anatajanga. Si ndio hiyo? Yaani jamaa anaimba mpaka unasikia kama amekusa moyo. Unasema kweli. Lakini unamtafuta. Bwana, wewe utafuti Mungu wa Elia. Anakaa ndani mwako nani? Mungu. Baba na Mwana wamefanya makao ndani mwako.
Dhoruba na majaribu havikomi kwangu. Uko wapi? Fanya hima niokoe.
Unaomba kuokolewa mpaka leo? Tuseme tu unataka kuokolewa. Haya maandiko yenye tumesoma vizuri kabisa inatuambia kwamba tumepata ukombozi ambao ndio masamaha ya nini? Ya dhambi. Umeshaokolewa kutoka katika dhambi. Maisha mengine ya duniani yanahitaji tu ufahamu na hekima na kuishi.
Usinipite Yesu, usiufiche uso wako, naposulu watu wengi.
Usinifiche uso.
Uso
Baba anakuficha uso. Unajua kuimba nyimbo kana kwamba baba anakanga sirini, na kuna mahali Paulo anasema kwamba siri iliyofichwa kwa visasi na visasi miaka iliyopita sasa imefunuliwa kwetu na tunaitangaza hadharani.
amesema
Siri hakuna tena. Yesu si siri yeyote. Yesu alikuwa siri katika Agano la Kale, leo hii amefunuliwa, iko wazi. Hawezi akaficha uso. Baba anaficha uso kwa wanawe. Wewe usiimbe huo bwana, huo si wako. Soma usikie.
Hiyo Wakorintho wa kwanza 2:10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna hii najaribu kuangalia hapa, na anasema yale yaliyofichwa. Acha niangalie nikipata nasoma.
Sawa. Mtu mmoja atusomee Wakolosai 1:3 inasemaje? Hoja nisome wewe kama utatafuta hiyo. Wakolosai 1:3 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So tumeketi katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumeketishwa tayari katika ufalme. Heavenly place. Umepata?
Nasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Yeah. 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 Hey.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Yeah. Amina. Sima hiyo. Sema hiyo ndio dada andike hiyo kipengele.
Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia nimesoma 9 na 10.
So tumeketishwa tayari katika ufalme, katika ulimwengu wa roho. Ni luka ya utambulisho ya mwamini. Ni luka yetu sisi ya utambulisho wetu katika ulimwengu wa roho. Wapi aliko Kristo? Kristo yuko wapi? Ephesians chapter 1:19-22. Nataka usikie mahali Kristo yuko. Na hapo penye panaenda kutajwa Kristo yuko, hadi hapo ndio wewe uko pia. Ephesians 1:19-22.
Nasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu Tuaminio jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Yeah. Ya. Ya. Aya, baada ya kumfufua Kristo kutoka kwa wafu,
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana
Umesikia, juu sana
kuliko ufalme wote
kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani.
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Wow. Yeah. Wow. Hapo ndio Kristo ameinuliwa na hapo ndio wewe umeketishwa. Kristo yuko juu sana kuliko falme na mamlaka, mkono wa kuume wa Baba, mahali pa mamlaka. So tuko ndani ya Kristo, uwepo wa Mungu ni ndani ya Kristo, na hapo ndipo tuko. Mambo ya rohoni sio hisia, mambo ya rohoni sio hisia. Soma Wakolosai 2:9 ama andika, andika tu hiyo, andika, unaweza jisomea Wakolosai 2:9 mpaka 10. Wakolosai ngapi? Wakolosai 2:9 hadi 10, alafu andika Wakolosai 1:27. Alafu andika John chapter 14:20 to 23. John chapter 14:20 to 23. Alafu tumesema Wakolosai 1:27. Hiyo Wakolosai 1, maana niko hapo sini nisome Wakolosai 1:27 nasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Sisi kuwa na Kristo ndio tumaini la utukufu. Sisi kuwa na Kristo ndio tumaini la utukufu. Utukufu upi? Kutukuzwa kwa miili, kutukuzwa kwa miili yetu. Kutukuzwa kwa miili. Tunalo tumaini la kufikwa usioharibika. Tunatumaini kabisa kwamba sisi tulio ndani ya Kristo kwamba tutafikwa miili isiyoharibika. Kristo ndani yetu anatupa huo uhakika na tumaini hilo. Siku ile ni siku ya nini? Siku tulio ndani ni siku ya ukombozi. Ndiyo hii siku ya wokovu. Siku ya wokovu. Sasa umeshakuwa, sio utakuja kuwa. Baba yuko ndani yetu akiwa ametukuzwa, na sisi tuko ndani yake tukiwa tumehesabiwa haki. Ndarudia. Baba yuko ndani yetu akiwa ametukuzwa. Baba yuko ndani yetu akiwa ametukuzwa, na sisi tuko ndani yake tukiwa tumehesabiwa haki. Baba yuko ndani yetu akiwa ametukuzwa, na sisi tuko ndani yake tukiwa tumehesabiwa haki. Kwa lugha nyingine, Yesu kuenda kwa Baba ni kuja ndani yako. Kwa lugha nyingine, Yesu anaposema naenda kwa Baba, maanake ilikuwa ni mchakato wa yeye kuja kwa mwamini ama kuja kwa mwanadamu kukukalia wewe. Alienda ili kukaa na sisi. Si kwamba alienda mahali fulani, alienda kukaa na sisi, manake yuko ndani mwetu. So kutukuzwa kwa Kristo ni kuingia ndani ya mwamini. Kutukuzwa kwa Kristo ni kutukuzwa, nini? Kutukuzwa kwa Kristo ni kuingia ndani ya mwamini. Utukufu wa Kristo uko ndani ya mwamini. Utukufu wake Kristo uko ndani ya mwamini. So kutukuzwa kwake ni ndani ya mwamini. Kutukuzwa kwake ni ndani ya mwamini. Tumeufikia mlima Sayuni tayari. Tunamaliza na hicho kipengele cha Hebrews chapter 12:22. Ndio kipengele chetu. Andika Hebrews chapter 12:22, alafu andika Revelation chapter 21 verse 1. So tusomee cha Hebrews peke yake 12:22, tumaliza na hicho. Sisi tumefikia ama mwamini amefikia mlima Sayuni. Mlima Sayuni ndiyo Yerusalemu wa mbinguni ambaye alikwisha shuka, yuko ndani mwetu. Yerusalemu pia imekaa ndani mwetu na sisi tuko ndani ya hiyo Yerusalemu.
Hebrews 12:22 anasema, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni, mmeufikilia mlima Sayuni
Bali ninyi mumefikiria, si kwamba tutafikiria, tumefikiria tayari.
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. So tumefikia mlima Sayuni tayari, sio kwamba tunaenda kufikia, tumeshafikia. So tumepikwa muhuri wa Baba ndani ya Kristo. Tumepikwa muhuri wa Baba ndani ya Kristo. Sisi ni muhuri wa Baba. Sema mimi ni muhuri wa Baba.
Sema mimi ni muhuri wa Baba ndani ya Kristo. So nguvu yote iliyomfufua Kristo inakaa ndani ya mwamini. Nguvu yote, yaani nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kwenye wafu zinakaa ndani ya wewe unayemwamini Kristo. Mungu amehifadhi nguvu zote ndani ya mwamini. Utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani ya Kristo, na wewe umo ndani ya Kristo, umetimilika katika huo utimilifu. Amina. Revelation 21:1. Revelation 21:1. Wewe ni mtu wa baraka sana. Tumefika mwisho wa somo la leo. Tutaendelea Yesu akitujalia kuyanena haya maneno ya uzima. Tutaendelea na part 4. Tutaendelea na sehemu ya 4 ama volume 4 ili tusiti kukua katika asili yetu. So malizia hapo ndugu.